Kwanza kwanza napenda kwanza kabisa napenda kutoa shukrani. Kwanza napenda kuwashukuru viongozi wa OTTU ambao walinijia na kuniomba nije nishiriki katika shughuli hii ya leo. Shukrani za pili nataka kutoa kwa wananchi wa mjini Mbeya na mkoani Mbeya, jinsi mlivyonipokea tangu jana mpaka leo, asanteni sana. Sasa niliwakubalia wananchi wa vijana wa OTTU walipokuja kuniomba nije hapa kwa sababu mbili. Kwanza, kwa sababu mwaka jana waliponiomba nilikataa. Waliniomba nishiriki katika shughuli kama hii siku kama hii ya leo mwaka jana, nikakataa. Nikaambia nyinyi siku zote pamoja na mimi tulikuwa tumejenga maadili ya kumwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye awe mgeni rasmi katika shughuli kama hizi. Sasa najua kweli sasa taratibu zimebadilika, tuna vyama vingi na kadhalika, lakini hata hivyo bado mnaweza mkamwalika mgeni wenu rasmi kuwa rais. Mwaka huu hamkusudii, mnakuja kunialika mimi. Nikasema pili, sababu ya pili nakataa, mwaka huu mmegomeana na serikali. Sasa mwaka ambao mmefanya mgomo na serikali kuja kuniomba niwe mgeni rasmi katika shughuli kama hiyo, ndiyo tunatoa message gani? Message ya namna yoyote hiyo mimi siwezi kuitoa. Nikakataa. Nasema hiyo ndio ilikuwa sababu yangu ya kwanza. Sasa mwaka jana niliwakatalia vijana hawa, sasa mwaka huu angalau hiyo ni sababu moja ya kuwakubalia mwaka huu. Huwezi kuwakatalia mwaka hata mwaka, mwaka hata mwaka utawakatalia basi. Sasa sababu yangu ya pili iliyofanya nikakubali ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Sasa mwaka wa uchaguzi wote lazima tushirikiane kusema tunakwenda wapi, na nafasi kama hii ni nzuri ya mtu yeyote mwenye mawazo kusema jamani, wananchi, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tunakwenda wapi? Nikadhani ni nafasi nzuri, mkinipa niitumie, niitumie kutoa maoni yangu, si yote, baadhi, si yote, lakini sehemu ya maoni yangu katika jitihada za kusaidiana kuelewa
Lakini na mimi kabisa sana na Mwenyezi Mungu awajalie.
tunatoka wapi, tuko wapi, tunataka kwenda wapi, na kama tunataka kwenda huko tufanyeje ili tufike huko, tusije tukafikia tunapelekwa mahala ambapo siko tulikokuwa tunakusudia kwenda.
Na mimi nimefuraha sana lakini mimi namuuliza
Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu yangu kubwa ya kuwa hapa, ndizo sababu zangu mbili kubwa za kuwa hapa, na hata hii ya pili, hata hii ya pili ndiyo iliyofanya nikakubali kuwa hapa. Kwa hiyo kwanza ni wapongezeni wafanyakazi kwa siku ya leo ni siku ya wafanyakazi dunia nzima, tunaiadhimisha dunia nzima. Wazo la wafanyakazi duniani kwamba wawe na mshikamano, wawe na umoja wa kutetea maslahi yao, si wazo la Tanzania, ni wazo la nchi zilizoendelea. Nadhani kusema kweli, kwa hizo niambie Amerika, niambie Marekani, Kubalika na wafanyakazi wakati huo wa nchi ambazo maendeleo yake tayari yalikuwa mazuri, wafanye mshikamano wa kuleta maendeleo yao na hasa kupambana na waajiri wao. Mwajiri anaanzisha shughuli yake, kama ni yake mwenyewe anafanya kwa nguvu zake mwenyewe, anataka kulima kwa nguvu zake mwenyewe, atalima kwa nguvu zake mwenyewe. Kama anataka kufungua kiwanda chake cha mbao, maana nyinyi ni wafanyakazi, nizungumze habari ya viwanda badala ya kulima. Anafungua kiwanda chake cha kutengeneza samani, furniture, basi anaweza au shughuli ile yake mwenyewe anafanya, ni seremala moja, amepata randa yake na meza yake na matatu zake na kila kitu, anafanyia kazi yake mwenyewe, anatengeneza shughuli yake, anauza, anapata hicho anachokipata. Hicho anachokipata kinatokana na ile nguvu yake mwenyewe. Umepata mbao za kuzitengeneza hapa, mtu anamwendea, mimi nataka meza bwana, tengenezea, anakuja mwenyewe anashughulika na meza hii mpaka inakuwa nzuri, anapata hicho anachopata. Nyingine inafidia gharama zake za meza, gharama zake za randa na vyombo vingine vyote hivyo, alafu kinabaki chochote, ndiyo maslahi yake. Lakini kile anachokipata kinatokana na jasho lake mwenyewe. Akitoka hapo anaweza kuwa na mshiriki mwenzake tu, washirikiane wote wawili wanafanya hivyo, si moja kwamba mwenzake anawajiri mwingine, hapana, wote wawili wanafanya kazi pamoja, wanafikiri watasaidiana, ni vizuri zaidi wakifanya kazi pamoja. Na wao vile vile wanaweza kufanya hivyo wakapata maslahi kutokana na nguvu zao wenyewe. Wakitoka hapo, wao wakajifanya ni waajiri, wanataka kuwaajiri wengine. Shughuli ile si ya hao wanaoajiriwa tena, ni ya hawa, ni ya wawili hawa. Lakini sasa waitwe wengine waje, hao si hao. Sasa njoo tusaidie kutengeneza meza hapa na vitanda na madirisha na milango. Lakini meza hii inapokuwa imekwisha hivi tunaiuza, si yenu nyinyi wafanyakazi, ni yetu. Ninyi chenu humu ni ule mshahara, lakini sio hii mali. Kwa hiyo chenu humu wala sio ile faida itakayotokana na faida baada ya kutoa gharama zote pamoja na nyinyi, maana nyinyi vile vile ni sehemu ya gharama. Pamoja baada ya kutoa gharama zote za ununuzi wa mbao, za usafirishaji ule wa mbao, zote zile pamoja na gharama ya kuwaajiri nyinyi muitoe meza hii, maana nyinyi ni gharama, ni sehemu ya gharama. Sasa napotengeneza gharama zangu, nasema gharama za mbao, gharama za wafanyakazi, nyinyi ni sehemu ya gharama. Nikitoa zote, kinachobaki changu. Sasa hii inayobaki baada ya kutoa gharama hizo inaweza kuwa kubwa, inaweza kuwa ndogo, inategemea sana gharama zilikuwa. Kama gharama za kununua mbao zilikuwa kubwa, zinanipunguzia faida yake. Kama gharama za wafanyakazi ni gharama, hii mishahara ya wafanyakazi kama ilikuwa mikubwa, inanipunguzia faida yake. Kwa hiyo sipendi vyote viwili, vyote viwili. Sipendi muuza mbao aniuzia gari, sipendi mniuzia kazi aniuzia gari. Napenda wote waniuzie rahisi. Nataka mbao ziwe rahisi, nataka mishahara iwe ya chini. Hapo ndipo napopata faida barabara, ndipo napopata faida kweli kweli. Ni jambo la common sense tu, wanasema wazungu, ni common sense, ni jambo la akili. Sasa nyinyi, mimi nataka mshahara wenu uwe mdogo, faida yangu mimi inatokana na mshahara wenu kuwa mdogo. Sasa nyinyi mtasema, ala bwana, wewe sasa sisi Sisi tukufanyie kazi wewe, basi wewe ndio unaone hapo, sisi tunafanya kazi wewe. Lakini kama mtakuwa mnaniambia moja moja, nitawafukuza. Unakuja peke yako, unakuja peke yako, unaambia lakini boss, sasa mimi nataka uniongeze mshahara. Ngaambia, unaniambia wewe, unaniambia wewe, unasema mimi nikupe mshahara shilingi ngapi? Utakavyoona, lakini niongeze huu, unaona hamzoshi. Kaona huyu tunamuomba huyu. Nakwambia unautaka mshahara huu unaokupa sasa hivi, nyamaza. Nyamaza, naenda kazi huku kazi ya Bwana. Hutaki toka, sitaki kuona hapa siku nyingine leo. Nitakutisha hivi. Ukitoka ufikiri mchezo nitakufukuza. Na wenzako watajua, kafukuzwa kwa nini yule amedai mshahara yenyewe. Kimya. Wengine tena hawathubutu, bwana nikisema sema hapa na mimi nitatimuliwa, eh? Na watoto wana njaa, nitimuliwe nitapata sana. Kwa hiyo imani anaendelea huyu kunyonya. Kama anaweza kuwanyonya wauza mbao na kukunyonya wewe fanya kazi, atawanyonyeni wote wawili mpaka wauza mbao washirikiane kwa pamoja wapate bei nzuri, mpaka wafanyakazi washirikiane kwa pamoja wapate mishahara mizuri. Bila kushirikiana hampati mishahara mizuri. Hiyo ndiyo asili ya kuanzisha vyama hivi. Nasema hamkuanzisha nyinyi, vimeanzishwa zamani tena Marekani, na sasa Marekani havina nguvu sana, vikawa vina nguvu Ulaya. Na siku hizi Ulaya vinaanza kuwa havina nguvu sana. Sitaki kuliingilia hilo na kulieleza hilo, wa viongozi wenu kama wanalielewa watawaelezeni, lakini hata Ulaya vinaanza kuwa havina nguvu sana. Zamani walioanzisha wanaitisha solidarity ya duniani, solidarity ya wafanyakazi, wanasema workers of the world unite. Hebu malizeni ile nyingine sikioni, unasikia wanasema Kiingereza ni slogan Kiswahili mnaita nini? Wananifundisha Kiswahili hapa, wanasema inaitwa kauli mbiu, mbiu, slogan. Wafanyakazi duniani unganeni, hamna cha kupoteza isipokuwa minyororo yenu. Kwa kuungana hamna chochote mtakachokipoteza isipokuwa minyororo yenu, kwa sababu mmefungwa minyororo, mnanyonywa. Unganeni. Na hii ulikuwa ni wito wa wafanyakazi dunia nzima, lakini wakati huo hatuna ni nchi mpya. Hii ni nchi mpya. Hata nchi mpya hii ndiyo ambayo tumekuwa tunajaribu kuijenga. Kwanza Tanganyika kwa muda mfupi, alafu Tanzania. Kusema kweli, sasa maisha yetu ya siasa, sisi wengine maisha yetu ya siasa na uraia wetu ni wa nchi inaitwa Tanzania. Urais wangu nilipokuwa rais wenu, juhudi za kukomboa, nilifanya juhudi za kukomboa eneo hili linaitwa Tanganyika. Lakini kwa kweli uongozi wangu na waongoza nyinyi katika nchi huru inayojitawala, raia duniani wa nchi huru inayojitawala, uongozi wangu uliwaongozeni katika nchi inaitwa Tanganyika. Tanganyika iliwaongozeni kwa muda mfupi, tangu Disemba 62 mpaka Januari, Disemba 62 mpaka Januari mpaka Aprili 64. Basi kipindi changu kingine chote naongoza nchi inaitwa Tanzania, sio Tanganyika. Tanganyika kwa kweli ni kama siijui. Tanzania ya watu huru siijui, ni muda mfupi, ni nchi changa nchi hii Tanganyika. Watu wake hawa kuwekwa katika sehemu inaitwa moja hivi, waliwekwa na Wajerumani wa Makonde Na Wajerumani. Jitihada ya kuwafanya wawe pamoja, kuanza kusema nyinyi ni wamoja, nyinyi ni wamoja, haikufanywa na Wajerumani, kwa sababu Wajerumani wasingeweza kusema nyinyi ni wamoja. Kuambia nyinyi ni wamoja ni kujenga umoja. Wajerumani kazi yao ni kusema nyinyi ni tofauti, nyinyi ni tofauti, ili waendelee kuwatawala. Jitihada ya kwanza ya dhati ya kusema nyinyi ni wamoja ilikuwa ni yetu sisi. Tulipoanzisha chama cha TANU, shabaha yake kubwa ilikuwa ni kujaribu tujenge umoja, tuwatibue Waingereza. Lakini mbinu yake ya kwanza kabisa iliyotajwa ni kufuta ukabila. Sahau jambo la ukabila. Wale ambao mpaka leo wanako katabu hako kitabu cha historia cha katiba ya TANU, tutaona tunashambulia kitu ukabila. Tunaanza hatua ya kwanza kabisa kusema sisi ni taifa, lakini halikuwa kwa kweli taifa linaitwa taifa la Utanganyika, halikuwa. Kwa hiyo nataka kusisitiza nini? Hili ni taifa changa miongoni mwa mataifa machanga sana. Haijajenga taifa hili, halijajenga mizizi mirefu ya kuwa taifa moja kama vile Waingereza. Waingereza wana miaka mingapi sijui, labda elfu na zaidi. Katika mataifa machanga duniani moja ni Marekani. Sasa lakini Marekani wana miaka 200 na zaidi kuwa taifa. Vitaifa vya Ulaya vingi hivi vina miaka mingi tu, lakini sisi ni taifa changa. Mataifa machanga haya lazima yajenge misingi inayowafanya wajiite sisi, wajiite sisi. Ndio tumejitahidi hapa, tumejitahidi, ndio jitihada zetu zilikuwa. Lakini tukijenga nchi moja, kama tunajenga nchi moja, basi tunajenga misingi ya umoja huu. Tuelewane, tujuane kwamba sisi ni wamoja, sisi ni ndugu. Kama tunahangaika kufanya kazi hapa, tunahangaika pamoja. Kama tunahangaika ulinzi, tunalinda nchi yetu, tunailinda nchi yetu kwa maslahi yetu pamoja. Tunaulizana nini mahitaji yetu na tunajitahidi wote tunayapata. Kama tunataka elimu, tunasaidiana wote tupate elimu, sio tuseme kwamba wengine wapate elimu wengine wasipate. Kama tunataka afya, tunataka tujitahidi wote tuweze kutafuta njia kusudi wote tupate afya, wote tuwe tuna afya, sio wengine wapate afya wengine wasipate. Kama tunataka nyumba nzuri, wote tujitahidi kwa pamoja, tuone kwamba tunajenga mazingira, kila Mtanzania atakuwa na nyumba nzuri kwa pamoja. Tunataka maslahi yetu yawe ni pamoja, ndipo hapo tunapoweza kushirikiana tujenge nchi ya pamoja. Tukaweka kitu kimoja hapa kinaitwa Azimio la Arusha. Mimi mpaka leo narudia kusoma Azimio la Arusha, hata kama hamlitaki. Kama kuna watu Tanzania hawataki, wachukue waanze kulisoma soma, waone hapa, wajiambie hata wanachokiona mle kibaya nini hapa. Asome tu mtu kwa dhati tu, kwa dhati tu, anasema hiki kibaya. Ninasema Azimio la Arusha kwa msingi kabisa, nchi hii ni nchi ya wakulima na wafanyakazi. Sasa mnasema imeacha kuwa nchi ya wakulima na wafanyakazi? Jambo lake la msingi kabisa inasema nchi hii ni nchi ya wakulima na wafanyakazi. Kwa hiyo kama tunaijenga nchi, tunaijenga kwa faida ya wakulima na wafanyakazi. Ndivyo Azimio la Arusha linasema. Ukweli huo umekwisha, umefutika, umefutwa na nini? Nini kimefuta ukweli huo kwamba nchi hii ni ya wakulima na wafanyakazi? Nyinyi hapa hapa humo ni wakulima na wafanyakazi. Sana wafanya biashara wadogo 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 wadogo, wengine siku hizi wanaitwa wamachinga, wadogo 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 wadogo.
Uwafae wakulima na wafanyakazi. Hali hiyo imebadilika lini? Tukasema hatuna budi tuijenge nchi kwa kujitegemea. Hatuwezi kuwa tunataka maslahi yetu ya Watanzania, afya bora, maisha bora, tuna elimu nzuri, lakini eti tudhani tunaye mjomba huko nje atakuja kutuletea maslahi. Hatuna. Tutajenga nchi kwa faida yetu wenyewe, sisi wenyewe. Akipatikana mtu akatusaidia, tutamshukuru. Lakini kazi ya kujenga nchi kwa manufaa ya Watanzania wote ni kazi ya Watanzania, si kazi ya mtu mwingine. Msimamo huo tukauita siasa ya kujitegemea. Msingi huo umekufa. Hivi mmeshapata mjomba sasa? Mjomba huyo huko nje jina lake nani? Hivi kweli wafanyakazi, mtawadanganya wafanyakazi hawa? Msiwaambie chapeni kazi kama mnataka maslahi yetu, tuchape kazi kwa faida yetu. Tuwezi kuambia wakulima wa Tanzania tunataka maendeleo, hataki maendeleo, tuchape kazi sisi wenyewe. Hivi mtawaambia hawa tumeshapata mjomba, msiwe na wasiwasi. Mjomba huyo nani? Mimi nitafurahi kumuona, lakini wala sitamuuliza lolote, nitafurahi kumuona bila mjomba huyo. Nitafurahi kumuona, alafu kinionyesha nitacheka. Lazima nchi hii mpaka leo hiyo hali haijabadilika hata kidogo. Tunaweza kujenga maslahi ya Watanzania kwa sera ya kujitegemea, lakini kwa manufaa ya wote. Manufaa ya wote ndicho tulichokiita ujamaa. Ile manufaa ya wote ndicho tulichokiita ujamaa. Nchi ya ujamaa tukasema ni nchi ambapo kila mtu anafanya kazi, kila mtu anafanya kazi. Kama ni mkulima anafanya kazi, kama ni mfanyakazi ni mfanyakazi, ndio definition. Mfanyakazi maslahi yake yanatokana na kazi yake na jasho lake mwenyewe. Watu ambao hawana lazima hii lazima ya kupata maslahi yao kutokana na jasho lao wenyewe, wapo watoto wadogo hawana jukumu hilo, hawana jukumu hilo eti chakula chao kitokane na nguvu zao wenyewe. Hao ni wanyonyaji wa haki kabisa, wananyonya mama zao, ndio haki yao. Lakini zee na madevu yake hatulitazamii linyonye mama yake. Kuna watoto wadogo wana haki hiyo. Kuna watu hawana uwezo wowote ule, uwezo wa kujifanyia kazi, sio uwezo wa kutokuwa na kazi, sio uwezo wa kutokuwa na kazi. Kutokuwa na kazi si haki, ni kuonewa. Wako watu ambao hawawezi, wamelemaa, wana vilema fulani vinawazuia kufanya kazi, wajipatie riziki yao kwa kazi zao wenyewe, kwa nguvu zao wenyewe. Hao wana haki kulishwa, kutunzwa na umma na jumuiya yote pamoja. Wako watu wazima, wako watu wazima wamefanya kazi yao, walipofika umri wao wa kushindwa, hawawezi kufanya kazi tena, basi imeisha, hawawezi. Hawa lazima tuwatunze hao, ni haki tuwatunze. Wako watu wa namna hiyo wanajulikana kila mahali, lakini hatuoni kwamba kweli mnaweza kujenga nchi ina watu wengine wanapata riziki yao kwa kufanya kazi Na wengine wanapata riziki yao kwa kufanyiwa kazi.
Unaruhusiwa anytime kutoka saa moja, lakini akawa sana.
Tukasema nchi ya namna hiyo inaitwa ya kibepari. Nchi mnakubali, wengine wanapata kazi, wanapata riziki yao kwa jasho lao, kama inavyosema misahafu. Wengine wanafanya kazi kwa kunyonya, kama watoto wadogo, kama vilema, kama vizee, na majitu yana uwezo wao, wanatumia watu wengine kama vyombo. Kwa hiyo mfanyakazi na raia ni sawa sawa. Tukasema nchi ya namna hiyo inaitwa nchi ya ubepari. Tulisema hivyo. Sasa duniani siku hizi maneno hayo si mazuri sana kusema,